Taarifa za Dira ya Wiki, karibu tena. Kongamano la 39 la wakuu wa mitihani barani Afrika limekamilika leo ambapo afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani nchini David Njengere ameteuliwa kuwa rais mpya wa muungano wa wakuu wa mitihani barani Afrika. Akizungumza baada ya kupokezwa uongozi na rais anayeondoka Daktari Njengere alikariri haja ya kuwepo mwingiliano wa tathmini za mitihani miongoni mwa mataifa ya Afrika ili kufanikisha ajenda ya ushirikiano katika elimu, teknolojia na masuala mengine ya maendeleo. Kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na katibu wa elimu Daktari Belio Kipsang, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alihimiza haja ya mataifa ya Afrika kuwekeza zaidi katika elimu na teknolojia.
Kongamano la 39 la wakuu wa mitihani barani Afrika ulikuwa uteuzi wake ofisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani KNEC David Njengere kuwa rais mpya wa muungano wa wakuu wa mitihani Afrika. Hii ina maana kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja ujao, Njengere atakuwa na kibarua cha kuendesha ajenda kuu ya kuelekeza masuala ya mitihani ikiwemo kulainisha viwango ili kuleta mwingiliano wa karibu kwenye masomo miongoni mwa mataifa ya Afrika.
When you look at the standards of assessment across the continent, there are some countries which are very far. There are countries which have adopted very robust assessment systems. But there are also other countries in Africa which are really struggling. So my vision is to make sure that all countries in Africa, we may not achieve it in the span of 1 year, but at least we will lay the ground to make sure that all countries are brought on board.
Miongoni mwa majukumu ya muungano huo ni kuleta ushirikiano na kushinikiza uimarishaji wa ubora na viwango vya elimu, mitihani na tathmini za masomo ili kuondoa vikwazo dhidi ya hitimu za masomo miongoni mwa raia wa Afrika.
When you harmonize the standards, you are also promoting easy movement of labor across the boundaries of the various countries in Africa. That's why we have to sit together and agree on certain standards. It is standards that we agree on. If a student wants to come and study in Kenya for their university education, then we are required to equate their certificate. So through these kind of forums, we agree on what standards do we adopt.
Kwenye hotuba yake ya kupokeza mamlaka, rais anayeondoka Patrick Areghan alikariri umuhimu wa teknolojia katika usimamizi wa masomo na mitihani.
The quality of education in any country is determined by the quality of assessment. And of course, the quality of any country is determined by the quality of education. Education is the substructure of the society. And if the substructure is rickety, then the superstructure cannot stand.
Mbali na uteuzi wake Njengere, kongamano hilo aidha lilijadili na kukubaliana na kupendekeza hatua mwafaka za kuboresha viwango vya elimu barani kama vile kutenga fedha za kutosha za kuajiri walimu zaidi, mbali na kuwezesha kupata mafunzo thabiti na stadi za kufunza na kuwatathmini wanafunzi. Aidha, ushirikishi wa teknohama kwenye mitihani na tathmini ya masomo barani ili kuhakikisha matokeo thabiti na yenye kuaminika pia yalijadiliwa.
We resolve to invest on capacity building of teachers to equip them with the required skills for teaching, learning, and assessment.
What every country is supposed to do is to take those resolutions and domicile them and adapt them to their countries. For example, integration of ICT in assessment. This is something that we have already started in Kenya, but there are some practices that we picked through the conference, which we are going to be reflecting on and see how we can adapt them to our context.
It is our hope the deliberations on the enhancement of technical, vocational, and occupational assessment, including recognition of prior learning, will shape the policy dialogues as we strive to ensure that our TVET graduates are consistent with the needs of our countries and the needs of industry in our countries.
Shadrack Miti, KTN News.